Gate imesalia kunako ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Pengine sasa kwa ujumla ni nguvu gani ambayo pengine mmeweza kuitumia mpaka kuhakikisha kwamba inasalia kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara?
Kwa kweli kwanza naomba kumshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeweza kusalia kwenye ligi. Haikuwa rahisi kabisa hata kidogo, lakini kwa kweli namshukuru Mungu. Lakini kitu cha msingi au cha muhimu sana kwa sasa hivi ni kusema vijana wamepambana. Vijana wamepambana sana kwa jasho, yani wamefanya kila kitu. Kwa hiyo sana sana ni vijana kupambana, kutambua kwamba tunahitaji kusalia kwenye ligi na ikawa hivyo.
Mchezo huu umetamatika na mmesaliwa na mchezo mmoja. Kitu gani kipi ambacho tutarajia ukiona kwenye mchezo wenu wa mwisho?
Ushindi. Tunaenda kushinda.
Ukiachana na ushindi, kitu gani kingine ambacho mnaendelea kukifanya ili kuhakikisha kwamba Singida Fountain Gate inaendelea kuwa imara na kutoka kwenye nafasi ambayo mmekuwa mkipigania? Kwa mfano sasa hivi msimu jana mlipigania kuhakikisha kwamba timu inaenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa sasa hivi mlikuwa mnapigania timu ibaki ligi kuu. Ni kitu gani ambacho mnakuja nacho kipya kuhakikisha kwamba timu inaenda kwenye ushindani ambao ulikuwepo kama msimu uliopita?
Kwanza kabisa yani kwa hii mechi inayofuata sasa hivi tutahakikisha kwamba vijana wanapambana zaidi kupata huo ushindi na tumejipanga zaidi. Kuna vitu vingi sana vitakuja, of course siwezi kuvisemea sasa hivi, lakini msubiri tu kinachokuja. Tumejipanga na siwezi sasa kuongea namna gani, lakini tumejipanga, jua tu tumejipanga na tuko tayari.
Mechi iliyomalizika ni mechi ya 29, labda pengine unaweza kuzungumziaje ushindani ambao ulikuwepo mpaka mechi kumalizika?
Ushindani ulikuwa mkubwa sana. Tumekutana na vikwazo vingi sana, lakini kama nilivyosema awali, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana.
Umekabidhiwa timu katikati, kitu gani ambacho umejifunza mpaka sasa hivi kutoka nafasi yako iliyokuwa na hii ya utendaji mkuu wa timu?
Aisee, nimejifunza mambo mengi sana kwa kweli. Kuwa mwanamke ni kitu kingine, lakini kwenye mpira hamna cha mwanamke wala mwanaume. Lazima uoneshe kwamba unaweza, lazima upambane zaidi. Yaani vitu ni vingi sana, siwezi kusemea sasa hivi kwa kweli, kwa sababu nina furaha kubwa sana. Kwa hiyo ni mambo mengi sana yani nimejifunza mengi mno.
Inakupa chachu gani sasa kuanza msimu kwa ukubwa zaidi?
Hii angalau inanifanya niweze kustrategize timu yangu vizuri zaidi. Kuna mambo mengi sana ya kufanya, kubadilisha. Kuna mipango mikubwa mikubwa sana tunayo sasa hivi, tunajaribu kuiweka sawa. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri msimu ujao.
Na labda madamu naelekea ukingoni na kuanza maandalizi ya msimu mpya, na moja ya hofu kubwa ya mashabiki wa Mwanza ni kuhusu kwamba timu hii itaendelea kuwa hapa ama itarudi ilipokuwa. Labda kwenye hilo, wakati huu unavyosema mna mipango mingine mingi, labda na hilo labda ungelizungumzia kutoa
Hapana, timu ni ya Mwanza. Tumeshinda hapa na timu inabaki hapa hapa. Kwa ufupi. Yes.
Okay, sana.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.